Gilly Bonny Online TV.
Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo hawa watu walivyo wasanii. Unaweza ukaona jinsi ambavyo taifa letu linasalitiwa. Leo tunasema taifa hili hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Haya wanayoyazungumza tunayaona kwenye Twitter, kwenye nini, zile nini? Sio vyombo vya habari. Tunayaona kwenye Instagram, tunaona wanatukana popote, wanasema chochote. Hiyo ni sio uhuru wa vyombo vya habari. Nchi gani ambayo unaweza ukafika ukadiriki kusema tutafanya maandamano, tutafanya hili, unatukana viongozi, unapotosha, wakakuacha? Juzi amepotosha kwamba rais alikuwa anatoka Lupaso, eti akatoa hongo ya jogoo, kwamba akanunua jogoo kwa shilingi 100,000. Kwamba rais alitoa shilingi milioni 5, ile ni rushwa ya uchaguzi. Alafu Chadema kwa, yani unaweza ukafikiria kuna watu wa aina gani hawana hata namna ya kufikiri. Ukumbi mzima ukashangilia eti kwamba kununua jogoo kwa shilingi 100,000 ni rushwa ya uchaguzi, kutoa fedha. Lazima ujiulize mambo mawili. What was the context? Context ya rais yule alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoka Lupaso. Na yule alikuwa ni amepitishwa na Chama cha Mapinduzi. Hajawa mgombea bado. Anakuwa mgombea pale ambapo amepitishwa na tume ya uchaguzi baada ya kuchukua fomu za tume ya uchaguzi. Rais wakati anatoka Lupaso alikuwa hajachukua fomu za tume. Alipitishwa kwenye mchakato wake wa ndani wa chama. Haimzuii kupata uhalali wa yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukutana na wananchi wake na kutatua matatizo mbalimbali. Haimzuii yeye kuentertain wananchi wake kwa maana ya kutengeneza mazingira hayo. Lakini nikashangaa pale mkutano mzima umesimama wa Chadema wanashangilia. Kwa sababu Lissu huo ana ujanja ujanja hivi, lakini ujanja wa upungufu wa maarifa wa kumanipulate issues na kutengeneza tafsiri zisizo sahihi za sheria. Mimi nimefanya naye kazi, hawezi kunidanganya. Ni mzuri katika kutengeneza tafsiri za uongo uongo za sheria za kuungaunga. Hana facts, hana evidence and figures. Mimi nilitarajia upinzani this time round wazungumze kwamba sisi kama chama cha ACT Wazalendo, mimi Membe nilifanya 1 2 3 4 5, na haya yananipa audacity na legacy ya kuonyesha kwamba Watanzania wanaweza kuniamini na kunipa nafasi nyingine. Nilifikiri Lissu atakuja atuambie jimbo lake la pale Singida Mashariki, Ikungi, kulikuwa kuna matatizo ya maji, matatizo makubwa ya wananchi kupata afya, huduma za afya na nini, ambazo zote zimekuja kuwa solved na Magufuli, yeye hayupo. Ni nini amekifanya pale? Tulikuwa tunafikiri Lissu angekuja kuonyesha alivyokuwa rais wa wanasheria Tanzania. Alifanya reformations gani ambazo zimekuwa na faida ya kitaaluma kwa wanasheria? Amefanya mabadiliko gani muhimu na ya msingi katika law society ya Tanzania ambapo imeleta lilifu kwa mawakili, imeleta lilifu kwa Watanzania wote, na ameleta mabadiliko kwa ajili ya justice ya Tanzania and restoration of peace. Utakuta alivyopata nafasi ya kuwa wakili, rais wa wanasheria TLS, akaitumia ile kama kete yake ya kisiasa. Ndivyo atakavyotumia urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lissu alipinga sana vita ya makinikia, akasema tutashtakiwa kwenye international community. Hiyo ni uongo mtupu. Mimi nimesoma kwenye masters masuala ya international trade, nimesoma advanced laws kwenye masuala ya economy. Hakuna ujinga kama ule. Mikataba yoyote ile lazima iwe na mlango wa kutokea. Mkataba wote usio na mlango wa kutokea, huo sio mkataba. Lissu anajua lazima kuna force majeure, kuna clauses nyingi ambazo zinaweza zikafanya mkataba ukifungwa kuna sehemu za kutokea. Mikataba hii ilikuwa ya kilagai na haikuwa fair, na ni kwa sababu ya 10%. Na ndio maana Rais Magufuli na serikali ya CCM ikasema hii lazima tuondoe. Sasa imeondolewa ile mikataba, makinikia alikuwa anatutishia tutashtakiwa, mbona hatujashtakiwa? Badala yake bilioni 300 ambazo Zitto alipinga muda wote kwamba hizi haziwezi kulipwa, mbona zimelipwa in advance? Lakini vile vile ndege ambazo zimetengenezwa leo, zimetengenezwa mpya na kununuliwa na serikali yetu zaidi ya 11, walipinga muda wote. Zitto alikuwa anasema hizi ndege ni scraper, leo wanapanda ndege za ATC. Ndege hizi hizi Zitto ambazo alikuwa anazipinga, Lissu alikuwa anapinga anasema ndege hazitasaidia. Leo chama vyote wakisafiri wanasafiri na ATC. Hatuna tena fast jet hapa ambayo ilikuwa ni ya mabeberu. Hatuna tena mashirika ambayo ni ya nje ya mabeberu. Leo wakipanda ndege ni ATC.
inachapa kazi, faida inapatikana. Na gawio wanarudisha kwenye serikali. Leo mashirika ya umma yote yanarudisha gawio, hakuwa na hii habari. Sasa nilifikiri wana kitu kingine kipya cha kulishauri taifa. Nilifikiri wana mambo mapya ya kuweza kuona sasa sisi way forward yetu iwe hii. Badala yake siasa yao yote ni kumpinga, vita yao ni Magufuli, wala sio CCM. Pengine CCM inatukana tukana tu hivi, lakini vita yao kubwa ni Magufuli. Na kwa nini? Mimi nawaelewa sana. Nawaelewa sana vita yao inapokuwa Magufuli. Vita yao ni Magufuli, vita yao ni viongozi wa CCM waandamizi pamoja na viongozi wengine, lakini wameilevel kuwa ni personal war kwa sababu wanajua wazalendo kupatikana ni mara chache sana. Wazalendo ni haba kuwapata. Kwa sababu hiyo mazingira yote ya kuweza kumuondoa, wanafikiri wakimuondoa pale. Kumbuka, na niwaambie Watanzania mnielewe, ukimuondoa Magufuli manake umeruhusu ukoloni mamboleo utamalaki. Kwa sababu nje kule leo tunaambiwa eti kurudisha mahusiano ya kimataifa, mahusiano ya kinyonyaji. Mahusiano tunayotaka ya kimataifa ni yale yenye tija kwa kila nchi, yenye haki, yenye misingi ya utu, yenye misingi ya social justice not social degradation, yenye misingi ya economic growth and welfare not economic exploitation. Tunataka mahusiano ya kimataifa yanayoenda katika political growth, sio political oppression. Sasa hawa wanaanza kusema mahusiano sio ya Kenya na nani kutengeneza. Leo wanazungumzia sio vifaranga sio manini na nini. Ulikuwa ni uamuzi wa mtu mmoja, alitumwa na Ikulu. Kuchoma vifaranga alitumwa na Ikulu. Au yule Jagwa, yule mbunge wa Kenya alivyosema Watanzania wote waondoke, hawezi kufanya biashara Kenya, alitumwa na Kenyatta au alitumwa na taifa la Kenya? Ni ujinga wa mtu mmoja mmoja. Inakuwaje leo Zitto anaona kama ni ajenda kuchoma vifaranga sio ni wapumbavu tu wanaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo ndio unaona anasema kwamba sisi kama taifa lazima tufunge mkanda, tushikamane katika kuchagua viongozi. Tuangalie viongozi ambao wana uchungu na nchi yetu. Tuangalie viongozi ambao wana dira na maono. Hakuna vision kule. Leo Chadema sijui ACT ukiwapa dola hii wataanza kwanza kuhangaika kujenga ofisi katika taifa, wajenge Dodoma makao makuu, wajenge ofisi ya mkoa, wajenge ofisi za wilaya. Hawana hata ofisi. Unawapa urahisi kwenye begi, kwenye briefcase, hawana pa kukaa. Leo hii ndugu yangu yule makamu wa rais Salum Mwalimu aligombea juzi Kinondoni, mnakumbuka ubunge pale. Alipokuwa anagombea amekaa nyumba ya kupanga, tena yamepangiwa na mama. Sasa ndio ukweli, tuzungumze tu, kapangiwa na mama, mgombea yule wa ubunge. Lakini baada ya hapo alikuwa amegaragazwa na Masauni kule Zanzibar. Kule Zanzibar kwenyewe hajazaliwa, hayupo. Lakini makamu wa rais anapaswa kuwa mtu raia wa Zanzibar kwa upande wa bara, kama jinsi ambavyo hivyo Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na kwa kuangalia ajenda, hakuangalia tu wa Zanzibar, akamwona Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwanamama ambaye kwa gender balance imekaa sawa sawa.
Mheshimiwa, dakika moja kumalizia.
Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ni mengi, muda mchache, mchakato unazidi kuendelea. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba nimalizie, Watanzania tusiluzi focus. Mbwembwe, bashasha, ulopokaji na propaganda za kutafuta kiki hazitalisaidia taifa hili. Taifa hili tutalisaidia kwa kuwa wa kweli. Tuwafundishe pia kama jinsi ambavyo Malcolm X alivyozungumza wakati pale kuna unyonyaji na unyanyasaji, akasema wale wote ambao watakuwa wanazungumza kuhusu haki za watu weusi, the black nationalism and rights, hao ndio wa kuwafuata. Kama ni kanisa litahubiri kuhusu haki, hilo ndio la kufuata. Kama ni msikiti utahubiri kuhusu haki na maslahi ya Tanzania, hilo ndio la kufuata. Kama ni mtu atahubiri kuhusu haki na maslahi ya Watanzania na maslahi ya taifa, huyo ndio wa kufuata. Tusifate watu ovyo ovyo kwa sababu ya kelele na kulewa, watu ambao wameshapata uraia wa nchi nyingine. Yule anagombea urais raia wa Ubelgiji, na sisi tunaona ni sawa tu, na dual citizenship hairuhusiwi Tanzania, tunaona ni sawa. Anagombea mwingine urais, mzee wangu nani, ndugu yangu pale Membe, Mheshimiwa Bernard Membe. Historia ya ACT wenyewe wasubiri tu, ile ni kama ya Lowassa, atarudi tu baadaye nyumbani baada ya jambo hili. Kwa hiyo hatuna shida sana, taifa liko salama, amani ipo na utulivu upo. Kikubwa tu ni kwamba wasiendelee kutoa matusi hayo, kwa sababu viongozi wangu mimi na wasii wakuu, Wala hawana sababu ya kuwajibu hao, watuachie sisi, kwa sababu wakijibu wale wanataka kutengeneza justification ya kuhusiana na masuala ya human rights sijui na nini, na kutumia vyombo vya habari vya nje. Hakuna uzalendo, ni kutaka kutafuta chokochoko kama jinsi ambavyo walifanya Libya kwa Muammar Gaddafi. Akatafutiwa chokochoko, wakaona Gaddafi hafai tena, watu ilikuwa nchi ya asali na maziwa, wamempindua. Leo hii hakuna amani Libya. Vivyo hivyo nchi nyingi zilivyofanyiwa duniani. Kwa hiyo hatuna sababu ya kupoteza focus. We should stay focused, united we stand.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.